Mahojiano na mazungumzo kuntu, na tayari mgeni wangu kama alivyokueleza yuko nasi ndani ya studio. Tutagusia mengi tu yale ambayo yanajiri katika taifa la Kenya na bila shaka kuangalia mwelekeo utakuwa kinamna gani. Kwa hivyo nimkaribishe ndani ya studio zetu mchanganuzi wa maswala ya kisiasa na vilevile pia mambo ya governance na vilevile pia ni mwandishi katika sehemu mbalimbali. Kwa hivyo nimkaribishe ndani ya studio zetu asubuhi ya leo Abdullahi Alas. Karibu sana Abdullahi Alas ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana mwenzangu, nashukuru.
Uko mzima?
Mimi niko shwari.
Welcome back to the city.
After 6 months tunasema sasa maisha huko nyumbani, na nataka kuambia wasikizaji, sisi watu ya Northeastern ama kaskazini mashariki, Kiswahili ilikuja na baiskeli, sio kama Nairobi ama sijui Mombasa, lakini nitajaribu hapa na pale tukisimulia mambo ya siasa na maisha nchini Kenya.
Oh, okay. Naam.
Nyumbani nilirudi kukaa na wazazi wangu mwezi 6,
Kwa hivyo umekuwa huko for 6 months.
6 months from March.
Okay.
Nilikuwa na baba na mama kwa village, tulikuwa tunafanya mambo ya farming, shamba. We did maize, we grew maize, tulipanda sukuma, vitu mingi, na nashukuru Mungu, alhamdulillah, leo baba anavuna ile tulipanda na anapata pesa.
Aha, wow.
Jaribio ilikuwa ni kuwaonyesha kuwa sisi pia tunaweza panda, na tukiangalia utaratibu wa kupanda hizi vitu ama mahindi ama chakula mbalimbali, tunaweza pata chakula chetu katika nyumbani.
Okay. Okay.
So, sahii wanauza na wanakula.
Na hiyo weather ya Northeastern iko sawa tu hivi?
Iko sawa, lakini unajua sawa, serikali haijafanya investment.
Okay.
So ukipatia watu vifaa vya kulimia shamba na wapate ujuzi ya tabaka mbalimbali, wajua hatuwezi tumia ujuzi za zamani, tumeendelea kidijitali.
No. Naam.
So sasa wanajaribu, lakini nilikuwa nataka niwaonyeshe pia sisi kama watu wa Northeastern hatuwezi ambiwa ati sisi tunakimbizana na mifugo tu, hata shamba tunawezekana.
Pia inawezekana.
Tuko na maengines pale, tuko na mto unaitwa River Dawa, inatupa maji karibu miezi 6-7 mwaka.
Okay.
So serikali ya kaunti na ya hapa Central Nairobi ya national ikiweka pesa na watu wapewe ujuzi Northeastern. Kama sasa, kwa nini tunatoa hii vitu mnaitwa hii inatoka Ukraine, what do you call it, this sorghum and all these wheat, like wheat.
We can grow it here. Okay.
Northeastern can supply wheat the whole of Africa, lakini sasa investment hakuna.
Ah. Okay.
So tunapambana na hali ya serikali nzuri, wanaoshiriki katika hizo ofisi kuangalia rasilimali zetu hapa na pale. So tutaangazia, lakini tunajaribu huko, na watu sasa wamepata mazao, wamepata mavuno mbalimbali, mahindi, sorghum, millet, wanakata sasa, wana nyanya, kitunguu, hizo vitu zote.
Naam. Okay.
Chakula sasa iko.
Rais Dr. William Ruto alisema kwamba baadhi ya maswala ambayo anayaangazia katika serikali yake ni kuhakikisha kwamba angalau tutaweza kuwekeza sana katika mambo ya ukulima, na akasema kwamba mojawapo ya maswala ambayo ameanza kufanya ni kuhakikisha kwamba kila mkulima Abdullahi anapata fertilizer.
Hatujapata sisi huko Northeastern hata mmoja, hatujaona.
Okay.
Ukienda kwa wizara ya agriculture, mkulima pale wanakuambia hata wao hawajui iko wapi.
Okay.
So rais ni kama ana ujuzi na fikra za kupeleka serikali ama kutafuta uchaguzi, lakini ikiwa masuala ya kuangalia vile utaratibu wa kiserikali ama good governance, ni kama anatupa shingo upande.
Okay. Okay.
Kwa ajili kusema ni kitu kimoja, kutenda ni kitu kingine.
Okay.
Kuna wale wanaangalia siasa na wanasimulia, wanasema serikali anafanya biashara na sisi vile anafanya.
Okay.
Kwa ajili ukiangalia serikali ya Kibaki marehemu hakuwa anaongea sana, lakini watu walikuwa wanaona mambo ikiendelea mazuri, maisha ilikuwa cost of, tunasema gharama ya maisha ilikuwa imeenda chini, dola sahii ni 150.
Okay. All right. Okay.
150, ilikuwa ni karibu 79 wakati nilikuwa nafanya kazi Somalia.
Okay. Okay.
So ni rais utasema anaongea sana, lakini sasa ile mambo ambao ingetendeka haitendeki pale nyumbani.
Okay.
Kuongea ama kupeana speeches hapa, kung'ara kisuti, kutupia Kiingereza vocabulary hapa ni pale ni sawa, lakini mama ambayo anaishi huko kijiji Mombasa, Mandera, anapata fertilizers, anapata seeds.
Okay.
Agriculture extensionist wanafanya kazi ya kuwapa watu ujuzi ama maarifa za kulima saizi. So tunasema sisi huko sahii tunajaribu, lakini ukiangalia nchi yetu jumla ama national government ama nchi ya Kenya, sisi tuko na rasilimali katika nchi ya Afrika, sisi ni namba 5, fifth most wealthiest country in Africa.
Okay.
Lakini ukiangalia vile rasilimali zetu zinatumiwa, kuibiwa zinaibwa sana. Watu wanaitumia vile haifai. Ndio sasa ukisikia pesa inaibwa, hakuna pesa inaibwa serikalini.
Okay.
Hizo pesa zimetengwa ili tuzitumie kununua dawa, kuzitumia kupelekea watu maji, kuzitumia kulipia watu karo.
Okay.
Ukiiba sasa zile vitu tungefanya zote hazifanyiki. Ndio watu sasa ikifika wakati ya ukame hawapati chakula kwa ajili pesa imeshaibwa, ama inaibiwa katika counties, inaibiwa katika national. Sasa Kenya shida tuko nazo ni wizi wa wale ambao wako ofisini, na si ati wale wanasiasa peke yao, ni wale wanafanya kazi kama KeRRA, KURA, yani wizara zote.
Okay.
Ni kama watu wamesema kila mtu anakulia pali pake. Wewe utakula ngapi? Mimi nitakula ngiri hapa, weka wewe, weka yako. Ni kama sasa watu wanafanya kazi biashara na serikali, lakini serikali inahudumia wananchi, inatupa security ama mambo za usalama, zinatengeneza mabarabara, zinalipia watoto shule, zinaleta hizo ndio kazi ya serikali.
Okay.
Lakini hapa unaona watu wanafanya kazi na serikali zetu, alafu wanaiba pesa. Mtu akifanyia kazi ya Kenya, serikali ya Kenya miaka 10 20, unamwona anahamia Karen, si hata Kilimani ama Pangani. Watu wanaenda majuu. Hiyo pesa unajiuliza, juzi wewe kama hujachaguliwa ulikuwa tu mfanye kazi ya kawaida ukichukua mishahara 100,000, 200,000. Katika mila zetu si wa Afrika vile, hata ukipata mishahara wale watu unawasaidia ni wengi.
Ni kweli.
Kaka ya mama yako anakuja kutafuta usaidizi.
Very true.
Mama anakupigia na kuambia kaka ya brother yangu, si hata ndugu yake, amefika.
Yes.
Na wewe ndio kijana yangu na uko jiji, lazima utume 5,000 ama 10. So sasa kama unachukua 200,000 na umejenga milioni 160 Karen, gari yako ni milioni 20, 16 Lexus.
Ni kweli.
Kwani hizo pesa umezitoa wapi? Si utuambie hata sisi tuongee na Jesus tutengeneze hizi pesa, umezitoa wapi? So shida yetu ya hii nchi ni wale ambao wako ofisini hawana utu, hawaheshimu maisha zao binafsi na hawaheshimu nchi hii. Kazi yao ni kuiba. Lakini shida watu wanasema wale wa hulepoloi ambaye hawana kitu ama hawana pesa au poor people wanaenda national hapa Kenya National Hospital, KNA hapa hospitali KNH.
Okay.
Lakini watajiri wanasema wanaenda Aga Khan, wanaenda Nairobi Hospital, lakini wote wanakuwa wagonjwa.
Wote ni wagonjwa tu bado.
Sasa wote ni wagonjwa, wakufa.
Okay.
Sasa kama wewe ukienda Aga Khan, Aga Khan haikutibu kama umeiba pesa ya watu. Na nasema wale ambao wanasema sisi ni watajiri, utajiri ni nini katika maisha zetu sisi? Utajiri ni kukuwa na pesa ama ni kukuwa na afya ama ni kukuwa na elimu.
Okay.
Unaona watu ambao wako na pesa mingi kama Biwott ambaye alikufa, Njenga Karume, hawa watu ukiona familia zao saa hizi, hizo pesa waliiba kutoka sisi wanaziuza. Wa vijana wasichana wajui vile hizo pesa ilipatikana. So kama saa hii Yaya Center imeuzwa, manyumba zao zinauzwa. Nchi hii inataka watu ambao wanafikiria maisha ya wale watakuja.
Okay.
Mimi sijazaliwa wakati tulipata independence. Kenya ilikuwa uhuru 1963.
All right.
Baba yangu alizaliwa 1958, mimi nilizaliwa 1980. So unaona sasa kijana yangu amezaliwa karibu 14 years ago. Mimi nikienda maisha itaendelea. Sasa lazima wale ambao wako na hikma Wafikirie generations.
Wafikirie generation ambayo inakuja.
Kajili unajenga nchi, ukienda hizi za Ulaya tunatusi wazungu. Wazungu wamejenga nchi zao. Oh, wazungu wametuibia. Oh, wazungu wametuua. Wametuua kwa ajili wa Afrika wenzetu walikuwa na wasapoti. Ndio walikuwa wanatuambia Abdullahi ako hapa, Sama ako hapa. Wenzetu walikuwa wanafanya hizo vitu.
Alright.
Miaka 60 walienda, bado tunasema wazungu walitufanya hivi na hivi. Kwani wewe huna akili? Sisi wa Kenya lazima tuseme pesa zetu na rasilimali zetu tuiangalie ili tuiendeleshe hii nchi ikue kama Botswana ama Mauritius. Hata Waafrika kuna nchi zimeendelea. Ukiangalia Mauritius, ukiangalia Botswana, hata hapa South Africa, Nigeria iko na shida hapa na pale kisiasa, lakini Ghana inajaribu. Lakini Kenya, Egypt inajaribu, Morocco, kuna mainchi Afrika, bara la Afrika zinajaribu, lakini sisi kama Wakenya, sisi kama watu kutoka kaskazini mashariki, lazima tuangalie hizi rasilimali ili tuhudumie Wakenya, ndio Kenya iende mbele.
Alright. Wiki hii tutakuwa tunaadhimisha mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Dr. William Ruto. Abdullahi Alas, na nakwambia tutakuwa naye ndani ya studio zetu hapa akiwa ni mchanganuzi wa maswala ya governance na vile vile pia maswala ya kisiasa. So for the one year ambayo rais amekaa pale, Abdullahi, are we proud ya kwamba tumeona progress katika serikali ya Kenya Kwanza?
Serikali ya Kenya Kwanza vile imeanza, wakati ilianza kuteua mawaziri, hatukufurahi. Ndio hata yeye akaanza baadaye akapiga kelele akasema kuna watu very incompetent. Lakini sasa unatuambia hivyo na wewe ndio uliwaajiri. Kuna siasa na kuna kuendeza utaratibu ya serikali. Ni tofauti. Ruto katika mambo za parties, akichapa siasa ama skima wa siasa, ni kama anapata alama mingi. Ukiangalia vile aliwalambisha ardhi Raila na Uhuru ambao walikuwa serikalini, utasema ni mtu ako na ujuzi kisiasa, amekaakaa sana. Ndio utasema is a government schemer, political party and political schemer. Lakini vile sasa serikali inaenda, ukiangalia serikali yake, umwangalie tu akiongea, lakini usikize yale ambayo hasemi. Mimi nimetrain kama journalist and we trained in journalism. You don't listen to what they are saying. You listen to what being said or what they are not saying or what they are trying to hide.
It's what is not being said.
Ruto Kiafrika anafanya watu wengi ama mainchi mingi ijue Kenya. Anaenda pale akipiga Kiingereza mzuri, anavalishwa mzuri, anajaribu kuwa mtu brave akiongea na watu kutoka Ulayani kama ule president wa France. Lakini hapa Kenya ukiangalia survey ilifanywa Julai na kundi mbili, 88 ama 78 88 Wakenya wanasema gharama ya maisha ni iko juu. Na kila kitu bei imeenda juu. Kama ni nyanya imeenda karibu 70, 7%. Imeenda 13%, imeenda 12%. Mimi mwenyewe miaka 4 3 iliyopita tulikuwa tunanunua, familia yangu ni watu watano, mimi watoto watatu na mama. Tulikuwa tunatumia 8,000 kununua chakula ya mwezi huko Mandera. Sasa hii tunatumia 16,000.
Ime double.
Nime double. Na hiyo hatujaongeza ile gharama ya siku kwa siku. Maziwa ya mtoto, nyama, maragwe, kuni ama makaa. So gharama imeenda juu. So kama ulikuwa unatumia, na sisi tunaweza sema tuko middle class because mimi nafanya kazi, mama anafanya kazi, anafanya kazi ya udaktarini hospitali. So tumebarikiwa kuwa tunapata pesa mara mbili. Sasa ile maisha imekuwa gharama juu kwetu. Je, ule mama anauza nyanya, kijana yake hafanyi kazi, baba labda hana shamba hata, Itakuwaje kwao?
Inakuwaje kwao?
Sasa ndio Wakenya wengi wanapiga kelele, wanasema maisha iko juu, rais, utusikize. Hizi mabarabara utajenga baadaye. Hizi vitu zote utafanya, unataka kufanya, because ukiangalia budget ya Ruto, 68 or 63% ni infrastructure. Sasa katika kichwa yake ama akili yake ama mawazo yake anatuambia Anataka kupromote agricultural production. Lakini ukiangalia budget ni service, ina fund service providing departments, health, water, infrastructure o elimu na agriculture. Sasa kama mimi mkulima msomi niko Nairobi, sijapata fertilizer kununua hata kama ni 3,000, 2,500, Linturi ataniambia nini? Na nilisema kwa TV, nikaandika kwa Twitter, nikaambia State House, sisi Northeastern karibu kaunti 7 hatujapata fertilizer na hata hatujui iko wapi. So shida ni kusema ni kitu kimoja, kutenda Is another issue.
Kutenda is another issue.
So tunasema the country is doing well in terms of we came with one of the most successful elections. Tulikuwa na uchaguzi ambayo haikuwa na fitna ama watu wakuwa wanapigana kama mbeleni. Wale walioshindwa walikubali walishindwa, tukaenda kotini. So kidemokrasia tutasema Afrika sisi tunaendelea mzuri. Lakini sasa ki economy ama ki maisha ya watu, kiuchumi, huwezi sema hii serikali inafanya mambo mengi.
Okay. Lakini wanasema it's because of the previous regime. Hao ndo walituleta hapa.
Lakini Ruto pia alikuwa katika hiyo regime, so akitusema previous regime, hata yeye alikuwa pale. Alikuwa deputy president. So huwezi laumu kwa ajili Uhuru saizi ametoka serikalini na wewe ndio huko. Na wewe ulikuwa unajua Uhuru, kama Ruto angeresign aseme mimi hii serikali inafanya maovu, mimi kama Mkenya Wacha nikae kando, ndio sisi wote tujenge nchi, ndio baadaye nikuje na maprograms ambayo itatusaidia sisi tofauti na hii, tungemheshimu.
Wacha nikae kando.
Lakini alikuwa anachukua mishahara na alikuwa anajua akitoka ndani ya serikalini atashindwa. So alikuwa anaji protect.
Amesema nipatieni time kidogo, give me time.
Kijana wangu wa mwisho alizaliwa Oktoba. Saizi anatembea, meno anayo na anakula chakula. Sasa wewe unataka nikupe time mpaka wapi? Mpaka kijana wangu tena aende shule? Umalize ukuje tena? Hapana. Time tushakupa. Na unajua mwenzangu, nchi hii si ati Ruto ndo ameanza kujenga. Hii nchi tulianza kujenga 1963. Utaratibu, sheria, kanuni ziko. Kazi yake si ati hata anafikiria sana. Kazi yake tu tukisema nini iliendelea mzuri ndio tuendeleze, ni nini inafaa tubadilishe. Ndio zile vitu zitabadilishwa ni ndogo kuliko zile zinatufanyia kazi mzuri. Mabarabara zishajengwa, hospitali zishajengwa. So yake ni kuimprove ama kuambia Wakenya standard zetu zitakuwa juu kuliko vile tulikuwa tunaendelea mbeleni. So tutampata, amesema apatiwe time. Sasa miaka moja imeenda, Wakenya wanaanza kuongea gharama. Ukiangalia taarifa za habari Kenya hii, televisheni, waandishi, maredio, wote wanasema miaka imeisha, lakini bado gharama iko juu. Hata inflation iko chini, lakini bado uwezo wa shilingi compared to ama ukiangalia na dola, shilingi inaenda chini. So wanafaa kusema ya kwamba wale ambao wataiba wataenda gerezani. Yeye pia asiibe. Kwa ajili akituambia wale wanaiba na yeye anaiba, Wakenya watajua anaiba, wale wengine wataiba. So asituambie ati wale wanaiba na yeye mwenyewe anafanya biashara na sisi. Anatuambia hivi, lakini akienda State House shingo upande mambo ya corruption, haitakuwa mzuri. Lakini tunasema sisi Kenyans are very hopeful. Lazima tuwe na imani, lazima tulinde nchi. Hatuna nchi ingine. Mimi nimezaliwa hapa, kijana wangu amezaliwa hapa, watoto wake watazaliwa hapa.
Na sote tutabaki hapa tu katika hii taifa.
Hii taifa ni letu. Hizi mambo ambayo tuna grapple nayo ama tuna Kenya hii tunasema iko hivi iko hivi, ni maisha itaisha. Wakati COVID ilikuja tulioambiwa hizi madawa tunapewa zimeongezwa dawa ya mambo ya kuangalia utaratibu ya kuzaa. Lakini ilikuja ikaenda. Mimi nilichukua sindano 2, lakini sijaona shida yoyote. Kuna wale hawajachukua, lakini bado wako sawa. Lazima tuseme ukweli kama Wakenya, tuko milioni 53. Hatujuani. Kwa ajili sasa wewe mwanahabari mwenyewe Mombasa, Nairobi, unajua watu wangapi? Simu yako iko na watu wangapi?
Wengi tu.
2500, 3000 maximum.
Wale unatuma M-Pesa, they are not more than 10.
Mm. Mm.
Your wife, your children, maybe your cousins, your father.
True. Yeah.
But you have 53.
Yeah.
So citizenry is defined as a group of strangers who have decided to live with each other, yet they don't know each other.
Okay. Mm-hmm. Okay.
Mimi na wewe kutoka asubuhi dakika hatukuwa tunajuana.
Uh-huh. Mm.
Lakini sasa tunajuana kwa ajili sisi wote ni Wakenya.
Tunajuana. Yeah. Uh-huh.
Vile uliumbwa na vile niliumbwa, mimi sina uwezo ya kubadilisha hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Lakini mimi niko na ile utu, nidhamu ya kukaa na wewe kama Mkenya mwenzangu, tuheshimiane, tufanye biashara,
Mm-hmm. Okay.
tubadilishane mawazo ama ideas, na tufanye biashara pamoja.
No. Mm-hmm. Yeah.
Ukisema sisi kama watu wa Northeastern si wa Kenya, tunafanya nini Mombasa?
Mm.
Umeona Woria pale Kondole,
Mm.
Likoni hapo Kwale, Kilifi, wako kila pale.
Mm. Wako kila mahali. Yes.
Ukienda Mandera utaona watu wametoka Coast, kutoka Kikuyu, Wajaluo, wanafanya kazi majengo, walimu, udaktarini.
Mm-hmm.
Kuna wale wako na pikipiki wanauza dawa, wanaenda kwa huko vijijini ndani ndani.
Mm-hmm. Kunywa chai isije kapoa.
Alafu sasa asante. Sasa tunasema sisi wa Kenya
Eh.
hizi mambo ni challenge ya governance.
Mm-hmm. Okay.
Si ati itabadilisha nchi yetu ati tupigane, hapana.
Yeah.
Lazima tutie bidii, kila mtu atafute risk kihalali, na wale wanaoiba, mimi sijui kama tumbo ya binadamu itajaa.
Okay. Unaona kwamba hii serikali itapigana na mambo ya ufisadi?
Wanasema hivyo.
Okay.
Na nimekuambia kusema ni kitu kimoja, kutenda kitu kingine.
Mm-hmm. Ni kitu ingine. Alright.
Sisi tunasema tutawapa wakati in the next 6 months. You know, in looking at the assessment of a government, utaangalia kitu miaka miezi 18.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huyu jamaa ashakula miezi 12.
Mm-hmm.
13 ishaanza.
Mm-hmm.
Ikifika miezi 18 ni kama December ama January, February.
Mm-hmm.
Tutarudi hapa tukisema bado ako na maneno, hakuna kitu inabadilika nchi hii.
Mm. Okay.
Because alikuwa anasema unga imeenda chini. Ukienda supermarket ile bei unaiona pale na ile bei wanasema, tunashangaa sisi tuko na masupermarket kando, hawa watu wanaenda kwa supermarket zao.
Mm.
Ile tunaenda inasema 180, 190, hao wanatuambia 130, 140, 170.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So tunasema tutawapa wakati. Ruto ako na opportunity ya kuwa second best president after Kibaki.
Okay.
Lakini akiendelea hivi na asipobadilisha utaratibu na nidhamu ya wanaofanya kazi katika serikali yake, itakuwa tu wezi wakubwa na wadogo ambao wanafanya kazi katika serikalini, na kila mtu ataiba tu pale yako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Okay.
Tunasema kuna tofauti yeye na Uhuru, hakuna tofauti mingi.
Mm-hmm.
Uhuru alipa watu wengi walikuwa Kikuyu, alibadilisha na Wakalenjin.
Mm-hmm. Okay.
Wakale wengi saizi wako serikalini.
Mm-hmm.
Kuna Wakikuyu wenzake, utasema wale ambao wako na experience kama ule chief of staff mbeleni katika State House amepewa kazi hapa Kenya Commercial Bank, hapa na pale.
Mm-hmm.
Lakini Uhuru na Raila hakuna, Uhuru na Ruto hakuna tofauti when it comes to appointment of their kinsmen in government.
Okay. Okay.
Lakini tutasema
So unaona hawa wameajiri.
watu wao wengi kutoka sehemu zao kama Wakale ama kutoka Rift Valley.
Okay. Uh-huh.
Lakini sasa kuna rais alizaliwa State House na kuna rais alizaliwa kutoka family ya fukara ama Olopoloi, very poor background.
Mm-hmm. Okay. Yes.
Now ukiangalia mtu ambaye amezaliwa kutoka humble background,
Mm-hmm.
anajua njaa ni nini,
Okay.
anajua shida ni nini. Ni lazima sasa akiendeleza serikali, katika kichwa yake, katika akili yake, kila project ama utaratibu serikali inafanya iwe ni la kusaidia wale wa Kenya wengi ambao wako kijijini.
Mm-hmm. Okay. Okay.
Wakenya wengi wako kijijini.
Ni kweli. Very true.
See, very 80, 90% of Kenyans live in the villages.
Mm-hmm. Yeah.
Na ukienda kila sehemu, people are very poor.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we must improve the standards of our people.
Okay. Okay.
Yes.
Tukiachana na maswala hayo ya mwaka mmoja wa Rais Dr. William Ruto, kwa kama ndo mwanzo najiunga nasi katika Bunge la Maisha asubuhi ya leo, tuko naye Abdullahi Alas ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya governance na bila shaka pia maswala mazima ya kisiasa. Rais anasema kwamba tutaendelea na mchakato mzima, Abdullahi, ya kuona kwamba we create the office of the opposition leader.
Hiyo ni msemo tunaweza kuwa nayo. Tunaweza sema tuongelee hizi mambo, tunataka ofisi ya opposition leader, lakini wakati imefika tu ni miaka moja ofisini na rais anatuambia mambo ya leader of opposition, ni kama hajui alichaguliwa kwa nini. Kusema office of the opposition, kwanza lazima watu wataenda referendum. Kwa ajili unakumbuka ile kesi ya BBI na mahakama ilizingatia mambo mengi na ikasema mambo ya basic structure of government ni Kenyans tu wanaweza badilisha. So ukitaka kuleta opposition, that's a creation of a whole different structure of government. So lazima tuende referendum. Haitakuwa hapa miaka hii ama miaka ijao. Wakenya, they have more pressing issues. Kwanza gharama iende chini. Bei ya mchele, bei ya ugali, bei ya nyanya iende chini. Lakini kama BBI ilikufa, Ruto anadanganya Raila, anamcheza kisiasa. Kwa ajili saa hizi hawa watu wakitaka kuongea political discussions, they don't normally happen in the country. Hawa watu wanaendanga nje. Hizi madeals watu wanaenda Paris, London, inaishia huko. Raila saa hizi anakaa a bit comfortable. Ametuma Kalonzo Musyoka kuendeleza mazungumzo ambayo itapitia bunge. Lakini suala ni nani anachezwa hapa? Mchezo hii, mchezo ni nani anacheza nani? Nakwambia in politics, mimi niliwania kiti ya Mandera North as an MP. Utafanya mchakato yote ili ucheze mwenye mnashindana naye ndio asipate kiti. Ruto anataka arudi miaka 5 ingine, lakini pia ako na miaka 4 imebaki. Hataki vurugu na kisirani na vuguvugu katika serikalini. Sasa nchi yetu inasemekana masiasa watu wanachukua pesa. Katika ile handshake tuliambiwa mabilioni ya pesa ilibadilisha mkono. Watu wanasema mkono mingi ilioshwa na sabuni, lakini hiyo sabuni ilikuwa ni pesa. Sasa saa hizi kama gharama iko juu, Wakenya wanahangaika na kutopata chakula. Unatuambia mambo ya opposition leader na kupatia mtu mmoja kazi. Wale ambao wako na kazi wanatufanyia kazi gani? Kuna wale tunawalipa. President, deputy president, speakers, almost 400 MPs, MCAs, Wanatufanyia kazi gani?
CSs.
Na utuambie huyu opposition leader tukimpatia ofisi atatubadilishia mawazo ama maendelezo za kiserikali na tutapata hivi na hivi na hivi. Ile pesa tunampa itatusaidia hivi na hivi na hivi. Sidhani kama tunaweza anza mazungumzo ya kusema nchi letu katika uchaguzi kila saa tuko na shida ya wale walioshindwa. Lakini mwenye alishindwa akipata ofisi ya opposition na rais apate ofisi yake. Sisi wa Kenya ambayo bado miaka 60, 76, 78 hawana chakula, wengi 180 wanafanya kazi ambayo ya mkono. Maisha hiyo itabadilika namna gani? Haiwezi badilika. Maji itafika kiwango gani? Because ukiangalia wale wanaopata maji safi nchini ni asilimia 26 mia. Hiyo inamaanisha 76 ama 74 Kenya hii hawapati maji safi na hawa hata hawapati maji.
Very true.
Ukienda Pokot, kwanza asal some counties ya Northern Kenya, Turkana, Samburu, Pokot, Elgeyo Marakwet, Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Tana River, Marsabit, watu wanahangaika kupata maji.
So ile discussion tunafaa kuwa nayo ni ile ya kupatia mtu mmoja kazi ama kuangalia jinsi tunaweza patia Wakenya wengi kuliko asilimia 26, hata angalau wafike 50 ama 60 maji safi.
Okay.
Mimi nimeishi hizi nchi za Ulaya, Norway na Holland. Maji unayokunywa, unaweza kunywa maji kutoka kwa choo.
Oh.
Kwa choo.
Really?
Yes, there are two taps.
Okay.
Blue tap and red tap. Red tap ni maji moto.
Okay.
Blue tap ni maji baridi. Huwezi chemsha maji huko. Maji iko moto. Kazi yako ni kuweka tu kwa kikombe na kukoroga. So ukijisaidia kwa choo, utaosha tu mkono yako ukunywe hiyo maji. Kwa ajili source ni imetreatiwa, imetengenezwa From the source.
From the source. Okay.
So chakula, kama wewe ni mwenyeji wa let's say Norway na hauna chakula, unaenda kwa duka ya serikali, unapatiwa kadi, unaenda nayo supermarket. Hiyo kadi haina pesa ya ati unaenda kwa bank unaichukua. Unapeleka kwa supermarket, pesa iko ndani, wanakupatia chakula. Serikali inalipa duka, si wewe. Lakini wewe utapata chakula, nyama, kuku, kitunguu, mboga, kila kitu utachukua upeleke nyumbani.
Yes.
Unalipa tax, ushuru. Kazi yako ni kulipa ushuru.
Okay.
Shule ni bure. Afya ni bure.
Okay.
Barabara inaoshwa saa 10 ya usiku ama saa 8. Watu wachafu ambao wanatufanyia, wanaokota chafu, wanaamka saa 10 ya usiku.
Okay.
Kenya ikiamka asubuhi 6, wale wachafu wamemaliza kazi yao, wale wanaosha barabara wamemaliza kazi yao, wameenda. Sisi wa Kenya, nani ametuambia lazima tufanye kazi mchana peke yake?
Okay. 24 hour economy.
Yeah, 24 hour, hata si 24 hour economy, tunaweza sema wale wanaokota chafu na wale wanaosha mabarabara Wafanye usiku.
wafanye usiku. Okay.
Ndio tukiamka hatusumbuliwe na moshi unaanza kuchoma chafu asubuhi. Alafu hizi chafu si tutumie itupatie energy kwa mashamba zetu. So hii nchi inafaa ipate viongozi ambao wanafikiria jinsi watabadilisha maisha hizi. Kenya ukienda na expressway, you see people are excited about expressway. Hata MPs, CEOs, they get excited. What about people who are driving the tube from London to Paris? I think is it but another city, yes. Ilijengwa 18 years. Watu wanapita chini ya maji. Na wewe unachekacheka na unafurahi umepita tu hapa expressway moja. Dallas ni karibu 17, 18 inaenda juu. Expressways.
All right.
Watu wanajenga bridge ya 25 kilometers. Watu kama Kenya sasa, wale wa Kenyatta na Moi wangefikiria, tungekuwa na underground train itokea hapa inaingia chini inatokea Thika. Hatuna. Tumejenga tu moja hapa inapita juu. Tunafurahi. Ukipita pale juu unafikiri umemaliza maisha, ati umefika, wewe umefika, umekomaa. Umepita tu ka express moja hapa na umelipa sijui 150. So standard zetu kimaisha ni very low.
Okay.
So tunafaa tuseme We will, but we will have gotten there faster.
But we will get there. Okay.
We will have gotten there faster.
Okay.
Because saizi Ruto alikuwa KICC. KICC ilijengwa na Moi. Unaona? Kama Moi hangejenga KICC, tungehost hawa watu wapi? So lazima watu wafikirie.
Okay.
Si tunatuambia vitu ambazo zimejengwa zamani. Wewe kama rais unakuja na nini? Sasa hii alisema sijui anajenga State House kule Nyeri. Lakini uliangalia watu ambao wako Nyeri wako na chakula? Because hiyo pesa utatumia kujenga State House ni ngapi? State House ina host watu ambao wametuibia pesa zetu, tumbo yao ni kubwa, wamenona nona kila pahali, pesa ya serikali. Wanafikiri akili yao kunona ni kufika kwa maisha. So tunasema sisi hii nchi, they normally say when a man loses money, he loses nothing. When a man loses health, he loses something. When a man loses his character, he loses everything.
Yes.
Kenya leaders or politicians have lost their characters.
Okay. So we've lost everything.
We have lost almost everything now.
Basically. Tukimalizia, Abdullahi, naona Mike Nyegoka atakuwa anatuletea habari za sasa. Final word kwa Mkenya ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo.
Tunasema hii nchi ni yetu, wanasiasa ni wachache. Utakaa ama uende sehemu mbalimbali nchi hii, fanya biashara, kila mtu ajaribu kujiendeleza kibinafsi kwanza. Ukiendeleza maisha yako, Kenya itaendelea. Lakini kama sasa wewe hujajiendelesha kimaisha, unatafuta tafuta kazi ya kuombaomba, watu wasome, wale wa jua kali waende jua kali. Kama wewe ni mkulima, lima mzuri. Kama wewe ni mfugaji, fuga wanyama, animals zako pale nyumbani. At least work hard. Ndio Kenya iendelee mbele.
Okay, at least work hard, taifa liendelee mbele. Asante sana, tumekuwa naye ndani ya studio zetu za radio zaidi ya radio asubuhi ya leo, Abdullahi Alas, ambaye tunajua ni mchanganuzi katika masuala ya uongozi au ukipenda governance, na vile vile pia masuala mazima ya kisiasa. Asante sana Abdullahi kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu. Tumpishe hivi sasa Mike Nyagoka atuletee habari za saa.